Habari, naitwa Maarufu Muyaga, ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa Nderemo Company. Nderemo ni application ya simu ambayo lengo lake kuu ni kuwakutanisha kati ya watoa huduma za sherehe na watu ambao wanahitaji huduma hizo ambao ni wateja. Nderemo inawakutanisha watoa huduma wa sherehe za aina zote kuanzia MC, mapambo, ukumbi, chakula, hoteli kwa ajili ya honeymoon. Kwenye Nderemo pia utakutana na makungwi ambao watakuelimisha mambo mbalimbali ya ndoa. Kwenye Nderemo utakutana na photographers, yani wapiga picha. Kwenye Nderemo utakutana na huduma ya magari ya sherehe. Kwa hiyo Nderemo ni application ambayo imecontain au ina kila kitu cha kuhusu sherehe yako. Pia sio lazima sherehe tu, hata kama unahitaji keki, kuna watu ambao wanatoa huduma ya keki na kila kitu ambacho kinahusu sherehe. Pia hata sherehe zetu za mitaani tu kuna watu ambao wanatoa huduma za viti, matenti, maturubali. Pia hata kama unataka kumsurprise mpenzi wako zawadi, kuna watu ambao pale wenyewe wanatoa huduma za zawadi na kusurprise sehemu zawadi. Kwa hiyo Nderemo ni application ambayo imecontain kila kitu. Yaani Nderemo, ndani ya Nderemo lazima upate vifijo. So tumejitahidi kuhakikisha kwamba people are happy, wanapata vifijo na wanarahisisha kila kitu kwenye Nderemo. Lakini dhumuni kubwa la Nderemo ni kujitahidi kuwasaidia vijana wa Kitanzania ambao wana talanta mbalimbali. Kuna mtu ni photographer anapiga picha, kuna mtu ni mpambaji lakini ana mtaji mdogo ambapo hawezi kuwa na ofisi mjini, hawezi kukutana na customers wengi, hawezi kukutana na wateja wengi. Kwa hiyo unakuta anapata wale wateja wa mtaa wake tu. Lakini kutokana na Nderemo huyu mtu ataweza kuonekana na mtu ambaye yupo Kinondoni, yupo Mbagala, yupo mkoani Mara, yupo Singida. Nderemo itakukutanisha na watu ambao walikuwa nje ya mipaka yako. Kwa hiyo tunaweza tukakutengenezea soko kubwa zaidi. Lakini pia huyu kijana anaweza akawa hana pesa ya kujitangaza, kulipia sponsored ads daily kwenye mitandao mbalimbali ili labda aweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini katika Nderemo tumempa opportunity hiyo bure. Ndani ya Nderemo mtu hulipii kiwango chochote, kujiunga ni bure na utatumia bure, hatukuchaji chochote. Lengo tu ni kumwezesha kijana wa Kitanzania, kumwezesha mama wa Kitanzania, kumwezesha dada wa Kitanzania, kaka kuweza kupata soko la bidhaa zake ambazo zinahusiana na sherehe. Huu ni uwanja mpana sana wa sherehe na ndio maana tumeamua kuingia kwenye uwanja huu ili tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu wasipate shida ambazo wanapitia, kwa sababu kwa mfano mtu akiwa na sherehe unakuta anampigia simu anko, harusi yako alikupikia nani? Ataenda kwa friend, picha alipiga nani? Yani anaweza akajikuta tu anaulizia ulizia kwa watu mbalimbali kupata huduma, lakini kwenye Nderemo ni sehemu ambayo utakuta watu wa huduma wote, na chini ya watu wa huduma huwa kuna comment, watu waliowahi kuhudumiwa wanaweza wakakomenti, ukaona wana comment gani juu ya mtu wa huduma husika. Kwa hiyo tunakukaribisha katika application hii ya Nderemo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ndani ya application ya Nderemo tuna kipengele ambacho tunakiita budget. Hichi kipengele cha budget ni kwamba mathalani una sherehe yako, bajeti yako ya sherehe labda ni milioni 10, lakini unachanganyikiwa ni namna gani unaweza ukaiplani hii milioni 10 ikakidhi sherehe yako. Ukiingia katika application ya Nderemo, ukiingiza milioni 10 kwenye application pale na ukasema hii milioni 10 yangu mimi nipo Dar es Salaam Ilala, nataka nipate MC, nataka nipate chakula, nataka nipate ukumbi, nataka nipate photographer. Utaorodhesha vitu ambavyo utatiki, vitu ambavyo unavyovitaka kutoka kwenye milioni 10 yako, na application ya Nderemo itakushauri kwamba kutokana na milioni 10 yako, photographer mtumie mtu fulani, chakula mtumie mtu fulani, mapambo mtumie mtu fulani, mavazi mtumie mtu fulani, na chini kabisa pale itabalance milioni 10 yako. Kwa hiyo kuna hii interested party ambayo pia inaweza ikakufanya wewe ikakukalkuletia bajeti yako na ikakuletea kitu ambacho ni sahihi kwa wewe kupata sehemu ambayo ni sahihi kwa wewe kupata Huduma. Lakini pia kwa watumiaji, yani wateja, tumewapa uwanja mpana wa mtu kuweza kuchagua huduma anayoitaka kwa ubora anaotaka na pesa alionayo. Kwa hiyo ukiingia katika Nderemo utakutana na watu wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa na choice kubwa, utakuwa na range kubwa ya kuweza kuchagua ni mtu wa huduma gani ambayo umtumie. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaomba Watanzania wote na ambao sio Watanzania mtusapoti vijana ambao tumeamua kujitoa kutatua changamoto hii kwenye nchi yetu ya Tanzania. Muwe mabalozi, mtusaidie kudownload application ya Nderemo. Watu wa huduma tunawaomba muingie kwenye application hii mkajisajili na msajili huduma zenu pale. Ni rahisi sana, ni haichukui hata dakika 3 kuweza kujisajili kwenye Nderemo na ni bure. Mtu wa huduma unaweka tu taarifa zako, na mtu ambaye ni mtumiaji wa application unatafuta huduma kwenye Nderemo, Nderemo tumekurahisishia, huhitaji kujiunga. Ukisha download tu application utaingia kupata huduma, kuangalia, uhitaji kujiunga, kuingiza jina wala kufanya chochote. Hatukutaka kabisa tukusumbue kuingiza jina nini nini, hapana. Ukisha download tu application yako unaweza ukaenda direct na ukaweza kupata huduma. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, tunaomba mtusupport Nderemo, a complete celebration.